Wakazi wa kijiji cha Mese, kata ya Levishe, wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa zahanati inayojengwa kijijini hapo ili waweze kuondokana na adha ya kutembea kwa umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Taarifa zaidi naye Violet Kimwaga kutoka mkoani Kilimanjaro.
Kijiji cha Mese kina zaidi ya wakazi 5,000, ingawa tangu kuanzishwa kijiji hiki wakazi wake wamekuwa wahanga wakubwa wa ukosefu wa huduma za afya kwa muda mrefu. Hali hiyo imeendelea kuleta changamoto kubwa hasa kwa akina mama wajawazito ambao hulazimika kusafiri umbali wa takriban kilomita 5 hadi kufika katika zahanati ya Samaki Maini iliyopo wilayani humo kutafuta huduma za afya, hali ambayo imepelekea baadhi yao kujifungua porini.
Unakuta mama kama ni mjamzito, umbali tunaotembea ni umbali mrefu, mpaka tutoke hapa tufike zahanati ya samaki ndio tupate huduma. Saa ingine mama anakuwa hata labda amezidiwa, ndio maana wengi unakuta hata wanafika njiani, anajifungua njiani, saa ingine apone kwa neema ya Mungu, lakini tunahitaji sana hii zahanati hapa ingeharakishwa.
Kama hivi kipindi mvua inanyesha, yawezekana anaweza akaangaliwa hapa karibu kama mama mjamzito. Yawezekana kutoka hapa mpaka hapo, inawezekana mama mwingine akajifungua kwa haraka, ikawa labda ameshaishiwa nguvu barabarani.
Serikali kwa usimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Siha kwa kushirikiana na wananchi wa kijiji cha Mese wanatekeleza mradi wa ujenzi wa zahanati kijijini hapa ili kukabiliana na changamoto hiyo, lakini ujenzi wa zahanati hii umekwama kutokana na kukosekana kwa fedha.
Changamoto kubwa tuliyo nayo katika kutekeleza mradi huu ni ucheleweshwaji wa fedha za kutekeleza mradi huu pamoja na upungufu wa fedha.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla aliyefika kuweka jiwe la msingi katika zahanati hiyo anauagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Siha kukamilisha haraka ujenzi wa zahanati hiyo.
Changamoto ya fedha, nimeuliza mkurugenzi, wamesema fedha zimetengwa, basi tunaomba zikipatikana zije kwa haraka, muendelee na ujenzi.
Ujenzi wa zahanati hii unatarajiwa kukamilika Oktoba mwaka huu. Violet Kimwaga, Star TV.